Na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa fursa msikilizaji kuzungumza na kiongozi wako hoja mbalimbali zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo na mwenzangu ni Halima Kasim.
Na leo katika Haba na Haba,
Mwaka jana ndio hatukuvuna kabisa, ndio vitu vyote jua liliwaka, mbegu zikakaukia kwenye kitari, hatukuvuna.
Sekta zisizo rasmi ndizo zinazoongoza kwa kuajiri idadi kubwa ya watu nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla.
lakini watu wanaofanya kazi katika sekta zisizo rasmi wanaona zipo changamoto zinazowafanya washindwe kumudu maisha katika sekta hiyo. Kwa nini?
Hawana mikataba inayoonesha nini mafao wanaweza kuyapata hata baada ya kuwa nje ya shughuli hizo.
Serikali nchini Tanzania inafanya nini sasa kuhakikisha ajira zinazotengenezwa na sekta zisizo rasmi zinakuwa na manufaa kwa wananchi waliopo katika sekta hiyo?
Sera iliyopo ya biashara ndogo na viwanda vidogo ina kipengele kabisa ambacho kinakazana kuhakikisha kuwa tumewatoa kule na kuwapeleka kwenye sekta rasmi ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi.
Ni Dr. Consolata Ishebabi, mkurugenzi wa viwanda vidogo vidogo na biashara kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, utakayemsikia kwa urefu hapo baadaye.
Hata wewe unayo nafasi ya kushiriki katika makala hii ya Haba na Haba juma hili. Tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0684 111 222 au katika mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba.
Pia tunapatikana YouTube kwa jina la Haba na Haba. Mimi ni Halima Kasim na mwenzangu ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2018 ya Shirika la Taifa la Takwimu NBS, mnamo mwaka 2016 sekta rasmi ilitoa ajira kwa Watanzania chini ya milioni 2.5 pekee. Hii ikimaanisha idadi nyingine iliyosalia ya Watanzania wameajiriwa katika sekta isiyo rasmi.
Baadhi ya sekta zisizo rasmi nchini Tanzania zinazochangia kwa kiasi kikubwa ajira nchini Tanzania ni pamoja na sekta ya kilimo na mifugo.
Lakini Halima, kilimo kinachangia kwa zaidi ya robo ya pato lote la taifa nchini Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ikiwemo hotuba ya Wizara ya Kilimo mwishoni mwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Naam Faraja, pamoja na mchango huo, watu wengi bado wanakabiliana na changamoto nyingi sana katika kilimo kiasi cha kuona haisaidii kabisa kutoa ajira kwa namna moja ama nyingine.
Haba na Haba imekutana na kisa cha moja wa wakulima ambaye yeye haoni kama anaweza kutumia kilimo kama sehemu ya kutengeneza ajira. Regina Kulindo ni mwandishi wetu, anasimulia zaidi.
Mapema nimefika katika kijiji cha Nyamililo kilichopo wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Hapa nimemtembelea Bi Jeni Shija.
Nimelima ndani ya miaka 7. Pamoja na miaka 7 hiyo wala sijabadilika, wala sijaona chochote mafanikio kwamba nimefanikiwa, hamna. Maana unaweza ukalima, unamaliza kulima, saa nyingine jua likawaka.
Unalima zao gani wewe?
Mimi nalima mpunga.
Mwaka huu umelima?
Mwaka huu nimelima, pamoja na kulima ule mpunga nimelima, maji yakazidi na penyewe. Yaani mbuga zote zikafunikwa na maji. Ina maana yake kwamba hatukutoamo hata cha kutoa. Mwaka jana ndio hatukuvuna kabisa, ndio vitu vyote jua liliwaka, mbegu zikakaukia kwenye kitari, hatukuvuna.
Haujawahi kufikiria kubadilisha labda kulima kitu kingine?
Nilibadilisha nikalima miogo, miogo na yenyewe nilipolima, miogo yenyewe ilipoiva, yani ikashuka bei, udaga wakawa wananunua debe 3,000.
Inatakiwa debe linunuliwe kwa shilingi ngapi?
Bora hata ningeuza kwa debe angalau shilingi 5,500 au angalau 7,000, lakini likashuka mpaka 3,000.
Unatamani kujiendeleza angalau?
Nikijiendeleza au ninaweza nikapata kazi hata ya kuajiriwa.
Kwa nini unatamani ujiendeleze uajiriwe na sio ujiendeleze ili uendelee kujiajiri wewe mwenyewe?
Kulima hapana, ni changamoto, kupata au kukosa.
Hapa pembeni kuna jirani yake ambaye amejitambulisha kwa jina la Neema Juma.
Yaani anajitahidi kulima, lakini anachovuna ni kidogo akilingana na matarajio ambayo anayategemea.
Wewe unalima zao gani?
Mimi nalima mahindi.
Nimemtafuta Bi Miriam Maleko, afisa kilimo mstaafu.
Kwanza wakulima wetu walihitaji kujifunza elimu ya mbinu bora za kilimo, waweze kwenda kulingana na teknolojia iliyopo wakati tulionao, kwa sababu tabia ya nchi imebadilika. Mvua alivyokuwa anategemea zamani sizo leo. Angelikuwa amejifunza zile mbinu bora, angejua kwamba Kama mvua zimekuwa nyingi, maji yamekuwa mengi, atengeneze kilimo ambacho kitakuwa kinaruhusu maji kupungua. Mazao yanakuwa ya chini pia, kwa sababu labda shamba lake haweki mbolea tangu ameanza kulima, wakati rutuba inapungua ardhini mwaka kwa mwaka. Kilimo ni sekta ambayo inaweza kumtoa mtu vizuri sana katika maisha ya shida. Jambo lingine ni kwa swala la kuongeza thamani ya mazao yale mtu ambaye amelima. Amepata kidogo, akiongeza thamani ya mazao lazima itapanda, thamani itapanda.
Unamaanisha nini kusema thamani ya mazao?
Namaanisha kwamba akilima akavuna, kama ni mpunga ajue jinsi ya kuukoboa vizuri na pengine hata mpaka kuupaki na kuuza yeye, kikisha kuwa kinamwendea mlaji moja kwa moja.
Asante Regina Kulindwa kutoka mkoani Mwanza.
Pamoja na kuwa sekta isiyo rasmi imebaki kama kimbilio la ajira kwa idadi kubwa ya watu, lakini tunaona wengi wao hawaridhishwi na kile wanachokipata kutoka katika sekta hii. Kwa nini?
Rehema Mema ni mwandishi wetu kutoka Zanzibar, amefanya mjadala mfupi na wananchi kupata jibu la swali hilo.
Mimi katika mjadala huu hapa nipo na Firdausi Abdallah, lakini pia nipo na Ali Makame, ni mkulima anajishughulisha na ukulima wa matunda pamoja na mboga mboga. Nipo pia na Tatu Jako, yeye ni mfanyabiashara wa chakula. Tuanze moja kwa moja kwa Ali Makame, kwa nini umeona kilimo ndio kazi bora kwako?
Kwa upande wangu mimi kuingia katika upande wa ukulima ni bora kwangu mimi kwa sababu fursa nazipata mbalimbali katika makampuni, katika mahoteli, tunapata fursa za kupeleka kama mazao kule. Kwa hiyo katika sehemu ya ukulima mimi mwenyewe naona inanipa mapato makubwa kuliko kazi nyingine.
Katika mjadala huu kama nilivyosema awali, nipo na Tatu Jako ambaye naye ni mfanyabiashara wa chakula. Tatu, nini kimekusukuma wewe kujiingiza katika kufanya biashara hii ya chakula?
Kilichonisukuma kwanza ni mimi nimesoma mpaka kidato cha 4 form 4, yani nimemaliza na nikajiunga na vikundi mbalimbali vya ushoni, ni mambo ya upambaji, lakini nikaona kwa nini nisichague sekta ya kupika? Kwa sababu watu wengi sana hawapo majumbani kwa ajili ya kupika. Nikipika nawezesha kwamba wale wafanyakazi wakitoka wanaweza kuchukua huduma ya chakula kwa urahisi kabisa. Na pia biashara ya kupika ina faida, si lazima kwamba usome uajiriwe, kujiajiri mwenyewe pia inatosha.
Umeona kuna ugumu gani katika kupata ajira mpaka ukaamua kujiajiri wewe mwenyewe?
Tulosoma wengi sana na kila mmoja anahitaji hiyo nafasi. Kwa hiyo ukizingatia kwamba aliosoma na asiyesoma sote tunahitaji hiyo nafasi, nikaona bora nijiajiri mwenyewe, ninachokipata ni cha kwangu mwenyewe.
Nizungumze pia na Firdausi Abdallah hapa. Unahisi kuna ugumu gani kwa jamii kuziona fursa katika sekta zisizo rasmi?
Ukosefu wa elimu, yani elimu haijawafikia hasa watu hao, kwa sababu ukiangalia katika jamii yetu sasa hivi iliyotuzunguka, kila mtu anataka kuajiriwa ofisini au aajiriwe serikalini. Ukiangalia kuna bahari, kuna uvuvi, kama kuna kilimo pia kuna ulimaji ambao unaweza kupata kipato kwa urahisi hasa kuliko hata ukiajiriwa ofisini, kwa sababu sasa hivi ni wasomi ni wengi, kila mtu anasoma, kuna madigirii, kuna madiploma. Kwa hiyo hata ile fursa ikitoka inakuwa ni watu wengi na wanaotakiwa ni wachache.
Lakini Alma, kama umemsikia hapa Firdausi, wewe ulitambuaje kama kuna sekta ya kilimo ambayo unaweza kuitumia na ukanufaika?
Nimetambua hilo kwa sababu nahudhuria makongamano yale ya vilimo yale, yani maonyesho mbalimbali ya vilimo, naona walimu wanavyoelimisha jamii kuhusiana na kulima. Kwa hiyo na mimi nikapenda sana kufanya hii biashara ya kilimo.
Tatu, wewe ulijuaje kama chakula kinaweza ikawa kwako ni ajira rasmi?
Hamu au ni chachu yangu mimi mwenyewe, kwa sababu kuna wafanya biashara wengi sana wanafanya biashara na wanafanikiwa. Nikasema kwa nini na mimi sijaribu? Kwa hiyo nikaona bora nijaribu niingie katika masuala ya biashara ya chakula na nikafanya, inanisaidia katika maisha yangu
Nani alikushawishi au wewe mwenyewe tu?
mimi mwenyewe tu.
Sawa kabisa. Lakini pia nirudi kwa Firdausi. Kwa nini watu wengi wanaona sekta isiyo rasmi sio muhimu sana, yani na hawaipei kipaumbele sana katika kuchagua kufanyia kazi huko?
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu watu wengi washazoea kufanya kazi maofisini, wanaona kuwa ukifanya maofisini kazi ndio utaonekana kuwa wewe ni mtu ambaye utapata heshima kubwa katika jamii.
Lazima uvae suti.
Ehe, wakati swala ambalo hilo sio kweli. Hata mvuvi pia anaheshimika, kwa sababu bila mvuvi huwezi kupata kitoweo, ushafahamu? Na hata katika kilimo, kwa mtu mkulima tunahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo bila mkulima sisi hatuwezi kula.
Kwako Ali Makame, unadhani nini kinatakiwa kifanyike ili jamii iweze kutambua sekta zisizo rasmi ziwe chanzo kwa ajira hapa nchini Tanzania?
Kwanza elimu itolewe kupitia vyombo vya habari pamoja na mitaani, ili watu waweze kutambua ule umuhimu wa kile kitu ambacho wao wanatakiwa kukifanya kwa kujikwamua na ule umasikini.
Firdausi.
Mimi ninachoona kuwa wakulima au watu ambao wamejitolea binafsi kufanya kazi hizo za ukulima pamoja na biashara waunde kikundi chao ambacho watajitolea wao kama wao kutoa elimu kwa jamii ili kuwasaidia haswa vijana, kuwasaidia kusonga mbele katika maisha.
Rema Mema akihitimisha mjadala huo kutoka visiwani Zanzibar.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa nafasi mwananchi kuzungumza na kiongozi wako hoja mbalimbali zinazohusu jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo na mwenzangu ni Halima Kasim.
Haba na Haba inazidi kuchanja mbuga, tukiendelea na mjadala wetu leo hii, nini kifanyike ili sekta zisizo rasmi ziweze kuwa chachu ya ajira nchini Tanzania?
Naam, tumekupa fursa msikilizaji kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii, na sasa Vivian Piuza yupo tayari kusoma ujumbe wako.
Asante Faraja na Halima. Ujumbe wa kwanza kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook, anaitwa Prince Daniel Kavungwe wa Tanzania, anasema sekta zisizo rasmi zinaweza zalisha ajira nyingi sana, ila tatizo elimu, mitaji na sera mbaya. Henry Kideula wa Njombe anasema njia bora ya kutengeneza ajira ni kuwaelimisha vijana kilimo biashara, kuwawezesha kwa mitaji na mikopo yenye riba nafuu ili waweze kufanya kilimo chenye tija, pia kuwatafutia soko la bidhaa zao ili ajira zao ziwe endelevu. Elisha Mnazareti Kiando akiwa Bonsite Arusha, Tanzania anasema kwa upande wangu nadhani itakuwa vyema zaidi pale tu serikali itakapompa pembejeo za kilimo mkulima pamoja na kuboresha viwanda. Mawazo Malemi, Tanganyika, Katavi, Tanzania anasema ili kuinua sekta kama ya kilimo, serikali iwe mstari wa mbele katika suala zima la kuhakikisha mkulima inamsogezea zana za kisasa za kilimo ili sisi wakulima tuachane na kilimo cha kienyeji. Hussein Machui kutokea Mpirani Mbokomu, Moshi, kwa kiwango kikubwa sana sekta zisizo rasmi zimekuwa mkombozi kwa Watanzania wengi, hasa wa hali ya chini, hasa kazi wanazozitegemea kutowaingizia chochote. Ila changamoto kubwa ni kutokuwa na soko la uhakika, kuporomoka kiholela kwa masoko, na hii ni kutokana na kutokuwa na viwanda pamoja na masoko ya uhakika ya nje ya nchi. Fuso Fuso tokea Ilemela, Mwanza, Tanzania anasema kiukweli kilimo na ufugaji ndio uti wa mgongo kwa Watanzania walio wengi. Ni vyema tu serikali ikaja na mbadala wa kuwekeza viwanda na kuboresha kilimo kisicho cha kutegemea mvua ili kuwavutia wawekezaji zaidi. Mashaka Juma kutoka Geita anasema sekta ya kilimo na ufugaji zinaweza kutengeneza ajira endapo tu serikali ikavipa vipaumbele. Na huko kwenye ukurasa wetu wa Instagram anaitwa King Majuto wa Geita anasema sekta hizi zinatengeneza ajira nyingi mno, tatizo hazipewi kipaumbele na serikali. Mfano kilimo kimesahaulika sana, wakulima wengi bado wanatumia zana duni. Bundala Tabu Bundole wa Isalalo, Tabora anasema hakika kilimo na ufugaji kwa asilimia kubwa ya Tanzania imekuwa nguzo ya kujipatia kipato. Serikali iangazie pale kwa kuwawezesha miundombinu, madawa na mbolea na kadhalika. Ruthi Mkandia wa Mwanza, Tanzania anasema sekta zisizo rasmi hapa Tanzania zinaweza kutengeneza ajira endapo zitatambuliwa rasmi. Mfano kilimo, iwapo wakulima watawezeshwa kupata zana bora za kilimo kama matrekta na mbolea kwa bei nafuu, wanaweza kutengeneza ajira kwa wingi. Hata kama mtu hana shamba, anaweza kupata ajira za muda kwa mtu mwenye shamba. Vile vile masoko yakipatikana yakauza mazao kwa bei nzuri, kilimo kitatengeneza ajira nyingi. Mimi ndivyo ninavyohitimisha kwako Faraja na Halima.
Asante kwa ujumbe wako msikilizaji. Na sasa tumemtafuta Dr. Makirika Venance, mbobezi wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino jijini Mbeya, akifanya mahojiano na mwandishi wetu Gabriel Mbwile. Anaanza kwa kujibu nini kifanyike sekta zisizo rasmi ziwe chachu ya ajira kwa wananchi nchini Tanzania.
Cha kwanza kabisa, kuna haja ya kufunua fursa na kuieleza jamii fursa tulizokuwa nazo katika nchi ili watu waweze kuzitumia zile fursa Na kuweza kufanyia kazi ambazo zitawapatia pato kubwa zaidi. Kwa Tanzania, tatizo letu moja kubwa, wengi hatuzioni fursa zilizopo, kwamba hizo fursa zinaweza tukazitumia ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hivyo kinachotakiwa kufanyika hasa wakati wa kampeni, baada ya kufikiri na kusema kwamba hawa wanao kampeni watajenga na kutengeneza ajira zinazofikiriwa kwamba labda serikali zao watakapoziunda, lakini kulikuwa na haja ya kuwaambia Watanzania kwamba fursa zitawekwa wazi ili kila mmoja aweze kuchukua kile anachoweza kukifanya.
Umeniambia kwamba shida kubwa ni Watanzania tuzione fursa. Unafikiri shida iko wapi hapa ambapo inamfanya Mtanzania ashindwe kuiona hiyo fursa?
Shida iliyopo ni kwamba wengi hasa wanaosoma wanadhani kwamba, na kwa kweli ndivyo ilivyo, kwamba wao lazima waajiriwe au serikalini au kwenye makampuni, lakini wao wenyewe kujikubali na kusema kwamba wanaweza kuwa chanzo cha ajira hawajaliona hilo. Sasa kwa nini ni hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu mchepuo mzima wa ufundishaji, iwe mashuleni na vyuoni na kadhalika, inamfanya mtu adhani kwamba ili aweze kuwa na maisha bora lazima yeye mwenyewe aajiriwe, wala sio yeye kujiajiri. Kwa hivyo
Wapo watu ambao wanafanya shughuli zao na zimekuwa zikiwasaidia sana kupata kipato. Wapo wakulima wakubwa wana mashamba na wameajiri watu wengine, lakini watu ambao wameajiriwa katika sekta zile, iwe ni kwenye shamba, iwe ni katika migodi, katika nini, lakini waajiriwa wale wa sehemu ile bado hawaoni kama wako sehemu sahihi ya ajira. Unafikiri nini hasa zaidi kama waajiriwa wale ama vijana wanapaswa kuweza kukifanya ama kukitambua ili waweze kuondokana na hiyo dhana ya kwamba huku sio sehemu sahihi bali serikalini ndio sehemu rasmi?
kinachowafanya watu wanaokuwa wameajiriwa katika sehemu hizo kujiona kwamba pengine hawako sawasawa, mimi nadhani, na pengine ndivyo ilivyo, hawana mikataba inayoonesha nini mafao wanaweza kuyapata hata baada ya kuwa nje ya shughuli hizo. Kwa mfano, mtu hana ile garantii kwamba baada ya kazi hii atakuwa na maisha ya namna gani. Lakini wanaokuwa wameajiriwa pengine katika sekta za serikali, kuna pension hapo baadaye. Ndio maana hizi zinazoitwa sekta rasmi, faida yake kubwa ni kwamba mtu anajikuta hata baada ya chochote kinachoweza kumpata, iwe katika maradhi au katika nini, anayo pension. Lakini katika kazi zingine, ajira zingine, kwa mfano za kwenye migodi, kwenye mashamba, watu sidhani kama wana ile hali ya garantii kwamba baada ya hapo wataendeshaje maisha yao.
Unafikiri sekta zisizo rasmi zina mchango gani katika ukuaji wa uchumi nchini?
Sekta hizo ni huwa zina nafasi kubwa sana, kwa sababu kwanza, unapoajiri watu katika shughuli yoyote ya uzalishaji, manake unaongeza pato la taifa katika uzalishaji wa zile bidhaa. Wale watu pia walioajiriwa umewaongezea uwezo wa kununua na kuuza uwezo wao wa kufanya kazi na kununua bidhaa ambazo wanazalisha wao wenyewe na zinazozalishwa na watu mbalimbali. Lakini wanaofanya kazi sehemu mbalimbali wako mamilioni, zaidi ya milioni 10. Kwa hivyo hao watu ndio wanaofanya nchi hii iweze kupata maendeleo, kwa sababu wanazalisha bidhaa zinazotumika hapa ndani na pengine kuuza nchi za nje ili kupata fedha ya kigeni.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Gabriel Mbwile akihitimisha mahojiano na Dr. Venance, mtafiti na mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Sauti jijini Mbeya.
Lakini Faraja, wapo wanaozitumia vyema sekta zisizo rasmi kujipatia ajira na pengine hata kwa kuwapa watu wengine ajira ambazo zinakidhi mahitaji ya maisha yao ya kila siku.
Ni kweli kabisa Halima, na tunapata mfano huu kutoka Karagwe mkoani Kagera kama anavyoripoti mwandishi wetu Tumaini Anatori.
Ni desturi yake kuwashirikisha wenzake anapobuni miradi mbalimbali nje ya ajira anayoitumikia.
Naitwa Avit Tofili.
Japo ameajiriwa na shirika la Saidia Wazee Karagwe la hapa mkoani Kagera, ameanzisha taasisi nyingine inayowaajiri watu kutoka maeneo mbalimbali.
Yes Group, kundi maalum cha vijana wajasiriamali, kimeanzishwa mwaka 2012.
Changamoto amekuwa akizigeuza fursa.
Zao la parachichi halina bei nzuri, kwa hiyo sisi tunaliongezea thamani kwa kutoa mafuta tunayoweza kuuza ndani na nje, lakini tunayatumia kutengenezea sabuni za kufulia na kuogea. Maganda ya ndizi yamekuwa yakionekana hayana umuhimu, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuongezea thamani, yana virutubisho vinavyosaidia kuku au wanyama wengine kukua kwa haraka.
Hushirikiana na mkewe Mary Urio.
Vijana au akina mama nilishawashawishi kuunda vikundi kwa mtu mmoja mmoja, kwa jinsi gani anaweza kuandaa maganda yake akaniuzia.
Leo na Frugensi, binti mwenye shauku ya kuanzisha mradi wa ufugaji kuku na sungura, ameajiliwa hapa. Ujira anaopata japo kiduchu umemwezesha kuwa na kianzio cha mifugo na lengo ni kuanzisha miradi binafsi nyumbani.
Nahudumia kuku, nawapa chakula na maji asubuhi na jioni. Tunawapiga sindano na nyingine dawa, tunawachangia kwenye maji. Kuku, sungura na uwezo wa kununua katika mshahara wangu nikaviunganisha humu kwenye kuku wa Yes Group.
Vijana wengine wameajiliwa hapa.
Naitwa Zakaria Gresim. Kazi kubwa ni kukamua alizeti na maparachichi. Hapa ninawasha mashine, mafuta yanatokea hapa, na hiyo inaniingizia na mimi kamshahara, baadhi naweza kuwasaidia hata wadogo zangu, wazazi wangu.
Vitus Andrew, nilikuwa nawategemea wazazi, lakini kwa sasa hivi najitegemea mimi kama mimi kutokana na kazi ninayoifanya Yes Group.
Avitito Fili anasema kuwa waliopata ajira kupitia Yes Group si haba.
Tumeweza kuajiri zaidi ya vijana 56 kupitia fursa ya moja kwa moja au kwa kufanya shughuli zao vijijini za ufugaji na kilimo. 2022 tutakuwa tumeajiri zaidi ya vijana 10. Vijijini tumeainisha vijana ambao wamepewa mafunzo na wameanza kilimo cha alizeti. Kuna vijana wameandaliwa tayari wataanza kilimo cha parachichi, lakini kuna vijana ambao tumeandaa na semina zilikuwa zinaendelea kwa ajili ya kuandaa jinsi ya kuongeza thamani ya maganda ya ndizi.
Sekta zisizo rasmi ni muhimu pia kwa ajira katika halmashauri ya wilaya Karagwe mkoani Kagera. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Godwin Kitonka anafafanua umuhimu wa sekta zisizokuwa rasmi katika kuisaidia serikali kwa upande wa ajira.
Serikali kwa ujumla haiwezi kufanya kazi zote peke yake, hasa kwa sehemu nyeti kama ya ajira. Ndio maana tunashirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo sekta zisizo rasmi.
Wananchi waweze kutambua sekta zisizokuwa rasmi kwamba zinaajiri. Njia zipi zikitumika zitaweza kuhakikisha kwamba wanabadilika?
Hata kipindi chako ni elimu. Yeyote anayesikiliza kipindi cha Haba na Haba, inawezekana kabisa kuna kundi fulani la jamii hawajawahi kufikiwa na hii taarifa. Kijana anamaliza kozi yake nzuri ya kilimo, lakini bado anatembea na vyeti kwa ofisi moja baada ya nyingine kutafuta kazi ya ofisi. Kubwa zaidi ni kulenga kujiajiri. Kama ni fursa za mitaji ipo serikalini. Kwa mfano, tumekuwa tukivisaidia vikundi mbalimbali, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa kuwapa mikopo isiyo na riba.
Tumaini Anatori, BBC, Haba na Haba, Kagera.
Asante mwandishi wetu Tumaini Anatori kutoka Kagera. Na sasa tumepiga hodi serikalini kutaka kujua serikali inafanya nini ili kuifanyia sekta isiyo rasmi kutengeneza ajira zinazokidhi uhalisia wa maisha ya Watanzania kwa sasa.
Mariam Matundu amezungumza na mkurugenzi wa viwanda vidogo vidogo na biashara kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Consolata Nshebabi, na hapa anaanza kwa kujibu, serikali inatambua vipi mchango wa sekta zisizo rasmi katika kuongeza ajira nchini?
Serikali inatambua sana mchango wa sekta isiyo rasmi na pia ina uheshimu na kuipa stahiki yake, kwa sababu sekta isiyo rasmi Tanzania imeweza kusaidia kuongeza ajira, imeweza kusaidia wananchi kujiongezea mapato. Katika kutambua hili, haikai bila kuisaidia.
Na kuna wakulima na wafugaji ambao wanatamani kupata ajira zilizo rasmi kutokana na wao kushindwa kunufaika na kazi ambayo wanaifanya katika hizo ajira ambazo sio rasmi. Serikali inawasaidiaje watu kama hawa?
Serikali ina sera mbalimbali ya kuhakikisha wananchi wanajiongezea vipato mbali na ile ya kilimo cha moja kwa moja au ya ufugaji. Kwa kutumia ufugaji huo huo, huwa tunawafundisha kufuga kwa tija ili aweze kuzalisha mifugo yenye tija na kuweza kuifanyia biashara mingine au kupata maziwa. Lakini kwa upande wa kulima, tuwafundisha kulima kwa tija na kufanya kilimo biashara ambako Nafikiri unakisikia hata wewe, kimeenea sana. Sasa kilimo biashara ni njia mojawapo ambayo tunaitumia kama serikali wananchi hao wajiongezee vipato. Lakini hatuishii pale, tuna sera mbalimbali, kwa mfano sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo ambayo inahamasisha ujasiriamali nchini. Kwa kuhamasisha sio mjini peke yake, tunakwenda mpaka kwa wakulima, kwa wafugaji, tunawahamasisha na kuwafundisha mbinu mbalimbali za kufanya biashara. Kwa hiyo ukienda hata kwenye kutafuta taarifa zetu utakuta hata vijijini kabisa mtu ana kiduka, mtu ana biashara kidogo kidogo, lakini wakati wa kilimo anakwenda kwenye kilimo, wakati wa ufugaji anakwenda kwenye ufugaji. Akija huku labda jioni atashughulika na biashara yake. Kwa hiyo wamehamasika sana na ujasiriamali wanafanya pia.
Na ni mkakati gani mnao kuhakikisha sekta zisizo rasmi zinaongeza ajira zenye tija kwa maisha ya Watanzania?
Mkakati wa kwanza sio kuwaacha kuwa rasmi, kwa sababu wasipokuwa rasmi kuna huduma ambazo wanazikosa. Hawezi kutambulika na kupewa huduma mbalimbali. Kwa mfano sekta za fedha zinatambua watu ambao ni rasmi. Kuna mafunzo mengine hawezi kuyapata, hawezi kupata labda huduma za masoko mbalimbali. Kwa hiyo sasa sisi mkakati wetu sio kuwaacha kule, bali kuwatoa kule. Na tunafanya hivyo sera zetu, sera iliyopo ya biashara ndogo na viwanda vidogo ina kipengele kabisa ambacho kinakazana kuhakikisha kuwa tumewatoa kule na kuwapeleka kwenye sekta rasmi ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi. Tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaiendesha kama serikali. Kwa mfano tuna empowerment, uwezeshaji, Empowerment Council ina huduma mbalimbali za kuwafikishia mikopo mpaka kule chini, pamoja na kuwatambua ili waweze kutoka kule kwenye kusiko rasmi, ambako bado tunakiri kuwa kwenye kusiko rasmi ni sehemu ambayo ni ya shule ya kujifunzia.
Ni kwa namna gani mmekuwa mkizirasimisha hizo sekta zisizo rasmi na kuwa rasmi, na kama kuna mifano yoyote ambayo unaweza kutupatia?
Kama serikali tumejipanga vizuri. Kwa mfano kuna taasisi ya Mkurabita ambayo yenyewe kazi yake tu ni kuhakikisha imerasimisha biashara, lakini pia inarasimisha mali mbalimbali ambazo Watanzania wanazo ambazo hazijarasimishwa ili ziwasaidie katika shughuli nzima ya kupanua uchumi wao. Kwa mfano wanarasimisha mashamba, wanarasimisha nyumba, wanarasimisha viwanja vyao walivyonavyo ambao vilikuwa haviko rasmi, ambavyo unaweza ukavitumia sasa hata kwenye vyombo vya fedha kupata mitaji ya kufanya biashara. Lakini pia wanarasimisha wafanyabiashara wasiokuwa rasmi, wanawapa mafunzo na kuwapa na kushirikiana na taasisi mbalimbali za urasimishaji, kwa mfano za leseni za halmashauri, na kushirikiana na BRELA ambao huwa wanaandikisha majina ya biashara pamoja na makampuni ili watu hao wawe rasmi. Kwa Mkurabita wanafanya hivyo. Lakini pia kwa serikali tumeweza kuja na mkakati mkubwa. Tuna andiko ambalo linaitwa Blueprint. Blueprint hii inajaribu kuangalia sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinakwamisha watu wasio rasmi kuja kwenye sekta rasmi. Kwa hiyo tumeanza kuitekeleza pia kwa kuondoa baadhi ya tozo, kwa kuunganisha baadhi ya taasisi ili kuwarahisishia basi wa sekta wasio rasmi kuja kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa kweli kuna mafanikio makubwa sana. Ukumbuke kuwa hata sasa hivi tunavyoongea kuna mtu ambaye ameanza biashara isiyo rasmi, mwingine ameanza jana. Kwa mtu anaweza kuona ni grupu kubwa, kumbe watu wanaingia kwa wingi pia na kupanda kwa wingi pia.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza.
Mahojiano ya Mariam na Dr. Consolata inahitimisha makala ya Haba na Haba juma hili.
Kumbuka kutoa maoni yako kupitia simu yetu ya kiganjani 0684111222 ukitueleza umejifunza nini au makala hii imesaidia vipi jamii yako kwa ujumla.
Tutafurahi kupata mrejesho wako msikilizaji, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa nchini Uingereza,
Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, mimi ni Faraja Samu.
na mimi ni Halima Kasim. Kwa heri kwa sasa hadi juma lijalo.
Mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza. Pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.